Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Mwenyezi Mungu anazidi kuwapigania aswa siku hii ya kwanza kabisa mwezi wa Disemba mwaka 2023 unapokaribia kuisha, na kuomba tafadhali, kipindi ambapo maybe uko kwenye shamra shamra za kuweza kusafiri kutoka mjini kuelekea vijijini, tafadhali drive safely. Kama uko kwenye gari ambayo inakimbizwa kwa mwendo wa kasi, simamisha huyo dereva, mwambie akuchukue kwa mwendo wa polepole, kwa sababu heri polepole kuliko haraka haraka na uumie. Karibu ni kupashe yale ambayo yameweza kujiri hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kuna habari ambazo zimeweza kuingia kwenye kituo chetu cha habari cha Kenyan Media na zimeweza kunishtua tena zaidi, nikaona ni heri nikuje tusemezane, alafu tuweze kutafuta ni ipi njia sawa. Je, utawala ambao uko mamlakani unafanya jambo la busara? Serikali ya Bwana Ruto imeamua kumaliza mradi ambao ulikuwa umeanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, mradi wa kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata medical care. Hapo nyuma kipindi cha Uhuru kuanzia I think 2017 ama 2019 up to 2023, wanafunzi ambao walikuwa kwa mashule walikuwa wamepewa medical cover. Iwapo mwanafunzi atagonjeka akiwa shuleni, atapelekwa hospitali atibiwe bure bila ya kulipa hela zozote. Na mradi huo mwenye alikuwa ameanzisha ni Mr. Uhuru Kenyatta, rais mstaafu. Lakini jinsi ambavyo tunazungumza sasa hivi, serikali hii imeweza kuscrap na kutupilia mbali mradi huo ambao ulikuwa unawafaidi wanafunzi wengi hapa nchini, mradi ambao ulikuwa unafahamika kama Uhuru Schools Insurance Scheme Edu Afya. Karibu ni kufafanulie mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kama haujaweza kupiga subscription, mtazamaji wangu, ni matumaini yangu na maombi yangu kwamba utaweza kupiga subscription ili familia yetu izidi kuwa kubwa tena zaidi. Sikiliza, shocker as NHIF under Ruto's government ends Uhuru era 9.5 billion schools insurance scheme Edu Afya. Unasikia mtazamaji wangu, yani Wakenya wameweza kupatwa na butua baada ya serikali kuweza kuamua sasa ni heri wamalize ule mradi ambao Uhuru Kenyatta alikuwa ameanzisha, mradi wa kuweza kuwapea watoto medical cover. Unajua mtazamaji wangu, ugonjwa haubishi, ugonjwa haubishi kabisa, na ndio maana Mr. Uhuru Kenyatta alipoketi chini akafikiria, unajua kule shuleni magonjwa ni mengi ambayo yanaweza yakaandama wanafunzi, maybe wamekunywa maji mbaya, maji chafu. Sasa unakuta kwamba mwanafunzi anasokotwa na tumbo ama anaumwa na kichwa. Kuna wale ambao unakuta kwamba ni form ones wanapatwa na kitu ambacho kilikuwa kinaitwa homesick. So unakuta kwamba anakimbizwa katika hospitali ambayo iko karibu, anatibiwa. Na in case wanafunzi hao walikuwa wanahitaji upasuaji, yani surgery, serikali ilikuwa inagharamia. Lakini sasa utawala ambao uko mamlakani ushamaliza. Je, ni sababu gani ambayo imeweza kuwafanya wametamatiza mradi huu? The fate of former President Uhuru Kenyatta's Edu Afya initiative hangs in the balance after the National Health Insurance Fund NHIF told Parliament that the program is not included in the new board that is set to replace the fund. Nasikia? So hii NHIF iliweza kufika kule bungeni katika kamati ambayo inasimamia afya, ikaweza kueleza upya kwamba hii NHIF itafika kiwango ambacho itatupiliwa mbali na badala yake wananchi waweze kuparamia ile insurance mpya ambayo William Samoei Ruto aliweza kuileta, hii ambayo mnalazimishwa mlipe. Ha? Hii NHIF ya Social Health Insurance Fund. Na NHIF kipindi ambapo iliweza kufika kule bungeni wakamwaga mtama kwamba katika hii medical cover mpya ya Social Health Insurance Fund hii ambayo William Samoei Ruto analazimisha watu walipe kila mwezi, ambao unakatwa asilimia 2.75 Na kama wewe una kazi kama mimi, lazima uweze kulipa shilingi 500, lazima ulipe shilingi 500 as long as umefikisha 25 years kwenda juu. Wanatuambia kwamba mradi huo ama medical cover hiyo, bima hiyo, katika maelezo yao hawana kitu ambacho kinaitwa Schools Insurance Scheme Edu Afya, yaani wameweza kutupilia mbali. So kuanzia Januari, iwapo mwanafunzi kule shuleni ataenda kugonjeka, shule haitaweza kumchukua hospitalini kwa sababu serikali haitakuwa inalipa. Na nielewa. Kwa hivyo mzazi, kuanzia Januari sio karo utakuwa unagharamia karo nyingi. Iwapo mtoto wako kule shuleni atagonjeka, utapigiwa simu sasa, kitu kilioko wewe ndio utakuwa unagharamia matibabu yale, sio shule, sio serikali, kwa sababu Bwana Zakayo amemaliza hayo. The Ministry of Education facilitates the EduAfya program through the free day secondary education by directly paying the premiums for all learners in the public secondary schools. The learners qualify for access to a wide range of medical services including treatment abroad. Nasikia huu mradi ambao sasa umeweza kukua scrapped, umetupiliwa mbali. Serikali ilikuwa imejumulisha, unajua serikali ya Uhuru Kenyatta, ya Mwai Kibaki walikuwa wanalipia wanafunzi karo. Kuna ile kitu ambayo ilikuwa inaitwa Free Secondary Education Program. Ulikuwa unapata maybe kama mwanafunzi anasoma day school, alikuwa analipa chakula tu, pesa ya chakula na ya vitabu na ya maendeleo kule shuleni. Ulikuwa unapata kwamba kuna yule mwanafunzi ambaye anasoma katika shule za bweni, nao walikuwa wanalipa kiasi fulani cha hela na kiasi kingine kinalipwa na serikali. Lakini kuanzia Januari free education hakuna, free secondary education maina hakuna. Sasa wewe ndio utakuwa unagharamia hizo pesa, kumaanisha karo zitaongeza. Na baada ya serikali kuweza kuondoa hiyo kitu ambayo ilikuwa inaitwa free secondary education, na hapo ndani ndipo palikuwa na hiyo medical cover ya secondary insurance, secondary what? Wacha niangalie, secondary insurance scheme education Edu Afya. Na hapo ndani wanafunzi ulikuwa unapata kwamba anatibiwa, maybe anachukuliwa level 5, akishindikana anachukuliwa Kenyatta International Hospital, akishindikana kule anaweza akachukuliwa hata rubaa za kimataifa, anatibiwa na serikali ndio itagharamia haya yote. Bwana William Samoei Ruto amesema kwamba huo mradi hauleti faida yoyote kwa serikali, haileti faida yoyote kwa wananchi wa Kenya. Kwa hivyo amepiga X. NHIF Chief Executive Officer Elijah Wachira on Thursday, November 30th, told the National Assembly Petition Committee that the fund will terminate all services provider contracts under EduAfya by December 31st. Sasa sio ni kumaanisha ni sasa hivi huu mwezi eh? Na kipindi hichi shule zimefungwa, kuanzia Januari mtakuwa mnagharamia. This will leave over 3.4 million learners without medical cover. Mr. Wachira told the MPs that upon termination of the contracts, the Ministry of Health and Education will have to find a new provider. Nasikia? So kumaanisha venye wameterminate hii kuanzia tarehe 31st hii Disemba, ni kumaanisha hawa watu ambao ni wanafunzi zaidi ya milioni 3.4 watabaki bure, hawatakuwa na medical cover. Unanielewa? Unajua wengi wananiuliza, Mr. Eagle 8, you are talking about the medical cover, na tukukuwa tunaona wanafunzi wakiwa na NHIF card. Mwanafunzi, mtazamaji wangu, NHIF card yake ilikuwa tu ni stamp ya shule. Mwanafunzi akikuwa mgonjwa, headmaster, yani principal wa sekondari mahala ambapo yule mwanafunzi anasoma, alikuwa anaandika barua alafu anapiga stamp, anasema kwamba mwanafunzi huyu ako form fulani, miaka fulani, amekaa mgonjwa. Sasa shule inapiga stamp ili mwanafunzi anajulikana kwamba anasoma. Hiyo sasa ndio ilikuwa medical cover yake, hiyo ndio ilikuwa NHIF kadi yake. Na nielewe mtazamaji wangu, sio lazima eti kwamba angebeba ile NHIF, hapana. Mr. Wachira was appearing before the committee which is considering a petition by Joyce Cherono, who wants MPs to intervene on the poor implementation of the program. According to the petitioner, the uptake of the initiative is still low due to poor communication, awareness and insufficient guidelines from NHIF. NHIF has pocketed 9.5 billion from the government in 4 years under the Edu Afya medical scheme between 2019 and 2022. Launched through a presidential directive, the initiative has led to an increase in health budgetary allocation to the tune of 4 billion annually, based on a premium of 1,350 per student per year. So mwanafunzi kila mwaka alikuwa anapewa medical cover ya 1350. Naelewa? Na since hii initiative ya Edu Afya iweze kuanzishwa, NHIF imekuwa ikipokea shilingi bilioni 9.5 kila mwaka za kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa kote nchini wanapokea matibabu. Na nielewa Maina. Lakini sasa serikali ambayo imeweza kuingia imeona kwamba maneno haya sio mazuri, na hivyo basi kitu ambacho kinaitwa wanafunzi waanze kujitegemea kuanzia Januari. The program includes outpatient and inpatient services, day surgical services, local road ambulance and emergency air rescue services. Kitu ambacho nimekuelezea. Mwanafunzi wapo angekaa mgonjwa kule shuleni, angepelekwa katika hospitali ambayo iko karibu na yeye. Aidha mwanafunzi yule akae boarding ama akae day scholar, lazima angepata matibabu as long as yeye ni mwanafunzi na anasoma public school, sio zile za kibinafsi, hapana. Public school alikuwa anapata matibabu. Na nielewa Maina. Matibabu haya yalikuwa yanajumulisha jinsi ambavyo umeweza kusikia, anaweza akapeperushwa kwa ndege kama ni emergency, aende akapokee matibabu. Kama ni kutoka nyumbani mashinani, ayapeperushwe kwa ndege mpaka Nairobi, maybe anatakikana kwenda Nairobi Hospital ama Kenyatta Hospital aweze kupata matibabu ya haraka. Kama ni ng'ambo, anaweza akapata matibabu ya haraka. Sasa ndio nakuambia kuanzia Januari mambo yatakaa magumu, mtazamaji wangu. Unanielewa? Mimi wasia wangu ambao naweza nikamwambia wazazi, huu utawala ambao uko mamlakani si utawala ambao unawajali wa Kenya, si utawala ambao unawajali wanafunzi, hapana. Kama wanawajali wanafunzi, mbona wauze hii nini KLB ambayo inachapisha vitabu? That's a parastatal, government parastatal. Alafu sasa hivi wameweza kuiweka kwenye soko, wanataka kuuza. Unanielewa Maina? Unanielewa? Wameweka kwenye soko, wanataka kuiuza. Huko si kutojali wanafunzi, huko ni kuwatelekeza wanafunzi. Vile vile serikali sasa imeweza kuamua kwamba wamewatelekeza wanafunzi. Unaona, wameweza kutoa hiyo bima ya afya ambayo ilikuwa inaitwa Edu Afya, yani Education Afya ya wanafunzi. Kama inawajali wanafunzi, haingemaliza huo mradi. Kumaanisha kuanzia Januari, mzazi wangu, iwe baba yangu, mama yangu, iwe ndugu yangu ambao kuna mtoto, iwe dada yangu ambao kuna mtoto kwa shule na ni sekondari, utakuwa unahakikisha kwamba unalipa karo ambayo itaongezwa kuanzia Januari. Kwa hivyo usikule pesa nyingi wakati huu wa Krismasi, hii Disemba, kusafiri hapa na pale. Kusafiri kwingi hakuhitajiki hii Disemba. Dunduiza pesa za karo, dunduiza pesa za matibabu. Unajua matibabu, ugonjwa au bishi, lazima uweke pesa kidogo hapo hivyo, maybe mtu akigonjeka anapata matibabu. Unanielewa? Serikali ambayo kwa mamlaka imeweza kumaliza education, imechafua education kabisa. Ukitaka kujua eti kwamba umechafua education, angalia mitihani ambayo iliweza kutoka juzi. Mitihani ya darasa la 8 KCPE. Walichafua. Unapata kwamba mwanafunzi anawekewa somo la language sign na hakusoma hilo somo kwenye shule ya msingi. Sasa kama mwanafunzi anashangaa, Kiswahili ambao ni lugha ya ni somo la lazima linaondolewa kwenye inaitwa marks list ama nini? Mark list yake, anawekewa kitu ambacho kinaitwa language sign. Hakusomea hicho. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi?
Baada ya serikali kuweza kuamua sasa wameangusha mradi ambao unajulikana kama Edu Afya kwa wanafunzi wote wa sekondari ambao walikuwa wanasoma katika shule za public, shule za umma. Na haya yameweza kutokana baada ya serikali kuweza kumaliza ule mradi ambao ulikuwa umeanzishwa na utawala wa Mzee Mwai Kibaki ukaendelezwa na Uhuru Kenyatta, ule ambao ulikuwa unafahamika kama Free Secondary Education. Serikali ilikuwa inakulipia hela kidogo na wewe unalipa hela kidogo, mwanafunzi anaendelea kukaa shuleni. Kuanzia mwaka ujao 2024 mtaniambia, sema nasi, wazo lako ni lipi? Serikali imeweza kuchukua mkondo mwema ama sasa hivi ndio imeweza kuzika masomo kwenye kaburi la sahau? Unaonaje? Serikali imezika elimu hapa nchini. Na rejea na mengi zaidi, tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription.